Hello guys, ni mara nyingine tena katika channel hii na leo nitakuja nikuonyesha jinsi gani au namna gani unaweza download kucheza game la FTS NBC la mwaka 2026 ambalo limekuja na jezi mpya pamoja na vikosi vipya vya hivi karibuni. Kitu ambacho tutakiwa kukifanya wewe, utaweza kufungua programu ya YouTube. Ukishafungua programu ya YouTube moja kwa moja utakuja hapa palipo na comments hapo, alafu utakuja kukutana na linki kama na hii. Moja kwa moja utaweza kuibonyeza hapo. Ukishabonyeza utakuja kukutana na vitu kama na hivi. Moja kwa moja utaweza kushuka chini huku. Alafu utakuja kukutana na vitu kama na hivi. Hapa kuna sehemu imeandikwa link ya kwenye Android namba 4 hadi kwenye Android namba 14 na hapa chini kwenye Android namba 15. Kitu kizuri hapa unatakiwa kuchukua hii hapa ambayo inaendana na simu yako. Sasa kwa wale ambao wana Android namba 15 unaweza kuchukua hii hapa, hii hapa ya pili. Ila ukiwa na zingine kushuka chini huko unaweza ukachukua hii hapa, hii ya kwanza hii. Sasa mimi na Android namba 13, moja kwa moja nitaweza kubonyeza hapo palipoandikwa pakua hapa. Utaweza kubonyeza hapo, alafu utaweza kushuka chini huko. Utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa generate link hapo. Utaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa, alafu utakuja kuona kitu kama na hichi hapa. Utaweza kuja kubonyeza hapo palipoandikwa download link hapo. Kisha utaweza kushuka chini huko, utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa download hapa. Ukishaanza kuingia moja kwa moja utaweza kufungua program ambayo inaitwa ZArchiver, yani ZArchiver. Ukishafungua ZArchiver moja kwa moja utakuja kwenye folder la download. Ukishakuja kwenye folder la download utakuja kukutana na kitu kama na hichi hapa. Moja kwa moja utaweza kubonyeza hapo, alafu unakuja kubonyeza hapa palipoandikwa extract hii hapa. Utaweza kubonyeza hapo, alafu unakuja kubonyeza hapa hiki kialama cha blue au cha kijani huku chini. Utaona kitu kama na hicho hapo. Ukishamaliza moja kwa moja utakuja kubonyeza hapa hiyo faili. Utaweza kubonyeza mara moja, alafu unakuja kubonyeza hapa palipoandikwa install. Unaweza kusubiri kwa sekunde kadhaa, alafu unakuja kubonyeza hapa palipoandikwa install. Ukishabonyeza hapo utakuja kukutana na vitu kama na hivi. Moja kwa moja utaweza kuja kubonyeza hapo palipoandikwa more details hapa. Alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa install anyway. Ukishamaliza hapo utaona kitu kama na hicho hapo. Moja kwa moja utakuja kubonyeza hapo palipoandikwa open ili kuweza kulifungua hapo. Ukishafungua game utaweza kubonyeza hapo palipoandikwa sakinisha, alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa OBB. Alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa exit, alafu utaweza kufungua program kwa mara ya pili. Alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa sakinisha, alafu unakuja kubonyeza hapo palipoandikwa data. Ukishabonyeza hapo palipoandikwa data utakuwa ushamaliza kufanya kila kitu. Na kitu kingine ambacho tumeweza kukiongeza ni hayo majina ya wasanii hapo juu. Kama unavyotizama hapo, kama kuna nyimbo ya msanii yeyote ile ambayo ulikuwa unatafuta umesikia kwenye game, unaweza ukaangalia hapo jina. Na pia ukiangalia katika upande wa usajili, kuna usajili mpya ambao tumeweza kuongeza katika mchezo, na pia na baadhi ya timu ambazo zimetoa jezi hivi karibuni, utaweza kuangalia na jezi zake. Na kitu kingine ambacho tumeweza kukiweka katika game sio gumu sana kivile, ya game la kawaida. Na kama ni mara yako ya kwanza kuzungukia hapa, basi ningeomba uweze kusubscribe kwa sababu hapo utaweza kupata video nyingi kuhusiana na michezo, na pia tunatoa mafunzo mengi ya jinsi ya kudownload game pamoja na kucheza.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is